Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tumeelezwa maneno yenye faida kubwa na ndugu yetu mchuoni wetu Ustadh Muhammad bin Said Ahmad Badawi Wagede, na baadaye tutarajia na chuoni yetu Said Abdul, na tumetanguliwa na ndugu yetu mkubwa wetu Sahibul Maqam kutueleza kasida mbalimbali na kutufahamisha kwa kuwa hawa maimamu 12 waliokuweko si wa Kishia, kwa sababu walaimatu min Quraish, ikiwa maimamu katika Makureshi, pia Sayyidina Abubakar Siddiq ni Mkureshi, Banu Taym wa Quraish, Sayyidina Umar bin Khattab pia ni Mkureshi, katika Banu Adi ni Makureshi, Sayyidina Uthman ni Mkureshi, Sayyidina Ali bin Abi Talib ni Mkureshi. Kwa hivyo hatukuambiwa alaimatu min Bani Hashim, ni maimamu kutokana na Makureshi. Kwa hivyo haijawakimbia kwa hao hawafai kuwa maimamu, na wao ni Makureshi, ni maimamu, ni waongozi. Katika maimamu wa mbele ni kama khulafa, maimamu wa mbele katika maimamu wa Kikureshi. Na ni tatizo pengine ameligusa kwa sababu kuna tofauti kubwa baina ahli sunna wal jamaa na mashia. Wanatofautiana kutoka kwenye vitabu mpaka swala, mpaka udhu, mpaka ahkami, mpaka tafsiri, ni waenda mbalimbali, waenda tofauti, kwa sababu kia tafsiri zetu sisi tunategemea za Ahlus Sunna wal Jamaa na kina Tabari na kina Ibn Jarir Tabari na kina Qurtubi na wengineo kina Fakhr Razi. Wao tafsiri hizo hawazijui kamwe, wala hana haja nazo. Nazo zao na kina Khazin, kina Ayash na tafsiri al-Qummi na nyinginezo za Kishia. Na ikiwa sisi tunategemea Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim na zingine na Sunan Abi Daudi na Tirmidhi, wao pia hizo havitambui hizo kutubu hadithi na kutubu sita hazitambui wao. Wao pia wana vitabu vao wanazo vitegemea katika Usul Kafi, kina Al-Kafi, kina Biharul Anwar, kina Man la Yahdhuruhu Faqih na vinginezo, sababu wao hawapokei hadithi kwa kuwa za kupitia kwenye silsila za Ahlul Bait. So kwa Ahlul Bait wao hawapokei. Kwa hivyo tuko tofauti katika Qur'ani, tuko tofauti na wao katika hadithi, tuko tofauti pia katika fiqh. Sisi tunategemea al-aimatul arba, wao wanategemea Imamu Jafar Sadiq, ndio katika upande wao wa fiqh. Sisi tukitawadha ni mpaka miguu tuoshe, wao miguu haioshi, miguu nini? Pangusa. Wamsahu birusikum warjulikum, sisi wamsahu birusikum warjulakum, wao miguu kuipangusa. Na shida ya kupangusa kwenye maguu ni hadithi zilizokuja ya Mtume zilizokuwa sahihi na kufundishwa na Jibrili ni kutawadha udhu kamili mpaka kwenye miguu. Tena kaambia na wailu lilaqabi minan nar, kwa maji kihapati kwenye maguu visiginyo huku watapata adhabu kali ya moto. Sasa ukipangusa maji yatapatikana saa ngapi maji yange kwenye visiginyo? Kwa hiyo tuna mushkili, na kila siku kuna mushkili wa swala kuzikusanya dhuhuri na alasiri, magharibi na isha. Hayo ni kando, tutofautiana katika mambo kadhaa ya itikadi, ya tauhidi, ya tafsiri na mengineo, na tunakhalifiana katika mahaba. Si bado tuwapenda Ahlul Bait Rasulillah, na sisi tuwapenda sahabi Rasulillah. Wao mashia hawapendi ashabu Rasulillah. Kuna masahaba ambao walibashiriwa pepo wale 10 kwa kikao kimoja, Mtume Abu Bakar fi janna, Umar fi janna, Uthman fi janna, kaingia moja moja, Ali fi janna, Saad fil janna, Said bin Zaid fil janna, Ubaida fil janna, wote wale Abu Ubaida fil janna, akabashiria Mtume pepo kwao ni kwenda motoni na kuwatukana vibaya sana. Japo siku sema sisi hatutukani maswahaba wala si itikadi zetu kutukana maswahaba. Sisi tunasema vitabu vyenu mbona vatukana maswahaba? Iko kuwa matukano katika vitabu vyenu kama Usul Kafi yako matusi mengi ya kuwatukana maswahaba. Iko kuwa mmefunga kutukana kima matukano yako, iko mmefunga kutukana maswahaba, na ni hatari kwa sababu vijana wetu wa mitaani hapa kwa Jiwa, Shela, Maweni wengi wamechukuliwa na mawimbi ya Shia. Mtu hata hajui Shia mkali, na akisujudu lazima asujudu juu ya kijiwe. Ni vijiwe huwa si za kawaida, kwa sababu Mtume asujudu kwenye vijiwe, la wao sujudu katika turbatu Karbala. Vijiwe vinatokana kwa Karbala, hizo nazo visujudu nazo wanaziweka. Ndio hata yule mmoja kama nyinyi mwasema kwenye vijiwe, akanitolea akaniambia sisi sujudu kwenye hili, kama hichi si kijiwe cha kawaida, Malindi hatuna vijiwe hivi. Sasa hizi vijiwe vya kutoka wapi hizi? Tuambie. Kwa hivyo mwenyewe mwasujudia Mungu, mwasujudia vijiwe. Na siku ile hasira yake akaambia namsujudia babako Muhammad Sheikh Said. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.